Na kuanzia sasa nafuta namba yako.
Kai, Kai, please, please brother, usifanye hivyo bro. Oh, nisikize basi Kai. Sasa kwani ufute namba yangu brother, kwa nini?
No, Tasha. Wewe sio swaiba wangu. Naanzaje kufuta namba ya Genius? Brother. We, hongera sana bro. Ha! Kwa ndio kusema wewe ni baba mtarajiwa. Eh?
Brother, uje masiara yako wewe.
Bro, hongera sana na karibu sana kwenye chama.
Wow, asante sana brother.
Sasa najiuliza kama wewe ni Harry Potter, kwa hiyo mtoto anayekuja ataitwa nani?
Namuomba sana Mwenyezi Mungu awe baby girl na ataitwa Lujaina.
Nani?
Lujaina.
Ah, Lujaina.
Yeah.
Kwa hiyo wakongo mimi akija baby boy nitamuita Sahil.
What?
Sahil.
Sahil.
Eh.
Wow.
Bro, ila bado hongera sana.
Young Dad in town.
Yes, Young Dad in town. Congrats. Hapo bro unapenda kuniiga wewe. Kwa hiyo umeona mimi kwa kuwa ni baba mtarajiwa na wewe ukaona ufuate nyayo zangu.
Au vipi?
Ah, then, nani tena?
Lujaina.
Rujaina. Ah, twende baba Rujaina.
Okay, twenzetu baba Sahil.
Yeah. Baba Rujaina.
Young Dad in town.
Sasa kuna taarifa njema sana nimeipata. Nafikiri sisi tunaweza tukaitumia vizuri sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Daniel Mdimu. Daniel Mdimu ameshawahi kuwa mfanyakazi mwenzake na kina Tasha. Lakini mpaka sasa hivi naongea na nyie, huyu mtu yupo jela. Japokuwa sijaweza kubahatika kujua yupo gereza lipi, lakini naamini kwamba kama tutampata anaweza akaleta chachu katika misheni zetu ambazo tunazifanya. Kivipi bosi? Jordan, laiti kama Mwenyezi Mungu angekubariki di hizi mbili, ungenielewa haraka sana. Iko hivi, licha ya kuwa wafanyakazi katika kampuni moja, hawa ni maadui. Daniel Mdimu lazima atakuwa anamchukia Tasha kwa sababu Tasha ameharibu mwelekeo mzima wa maisha yake. Huyu Daniel Mdimu aliiba fedha za kampuni. Huyu Tasha ameharibu mwelekeo mzima wa maisha ya Daniel Mdimu. Na Daniel Mdimu aliiba fedha za kampuni. Kesi ilikuwa kubwa mno. Tasha akaenda mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo Daniel Mdimu mpaka sasa hivi yupo gerezani kwa sababu Tasha alitoa ushahidi. Kwa hiyo pointi yangu nafikiri sasa unaanza kuielewa. Kwa namna yoyote ile Daniel Mdimu hawezi kumpenda Tasha milele. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuhakikishe tunajua ni gereza gani huyu bwana yupo, tuweze kumsaidia, tuwe naye. Akishakuwa katika timu yetu sisi, moja kwa moja ataongeza chachu ya ajenda zetu na misheni zetu. Kwa hiyo tutakuwa tunawapiganisha. Sisi ni kama remote ya kuwapiganisha hawa maadui wawili.
Nikimwangalia Kendi wa sasa, roho inaniuma sana. Kama angemsikiliza mama, yote asingetokea. Kwa hali aliyokuwa nayo kwa sasa ni zaidi ya shida. Yaani kama kajitwisha mzigo wa moto kichwani. Yaani uzuri wake, usistadu wote aliokuwa nao ndo mwisho wake pale. Lakini siamini kama Kendi ndo mwisho wake pale. Da, nikimwangalia kwa sasa Kendi namuonea huruma.
Siwezi kuamini kama ndo mwisho wa Kendi. Siwezi kuamini kama ndo mwisho wa Kendi. Hapana. No. Sio hatima ya Kendi.
Kama ulivyoongea bosi, huyu mtu yuko gerezani. Kwa muhimu tujue tu yuko gereza gani ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri.
Yeah, ni pointi kubwa sana umeizungumza. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ni mtaalamu sana masuala ya IT. Na nimeshawahi kufanya naye kazi nyingi sana. Huyo ni mwisho, tunasema ni alpha and omega kwenye masuala ya IT. Ngoja nijaribu kumpigia tuone kama anaweza kanisaidia. Halo?
Bosi mkubwa, bosi Chiko Master.
Niambie.
Bwana safi ndugu yangu, kwema ndugu yangu.
Kwema, habari za siku?
Sagodi anasaidia, nielekeze.
Sasa mimi niko na shida kidogo, naomba unisaidie. Kuna bwana mmoja anaitwa Daniel Mdimu. Mpaka dakika hii naongea na wewe, huyu mtu yupo gerezani. Lakini kwa bahati mbaya sijabahatika kujua ni gereza lipi yupo huyu mtu. Shida yangu ni hiyo tu.
Bwana mkubwa, usijali kuhusu hilo, sio nataka kujua mtu yuko kwenye gereza gani, si ndio?
Yeah.
Hilo sasa la kuniomba mkuu. Ngoja nifanye issue sasa, unanielewa mwenyewe mimi sina shombovu mwanangu.
Nakuaminia sana.
Usihofu mwanangu, muda sio mrefu nakupatia majibu.
Asante.
Vipi bosi, iko poa?
Mimi nafikiri kama nilivyowaambia mwanzo kwamba kwenye swala lolote linalohusu IT, yani information and technology, huyu bwana ni hatari sana. Ameniambia tumpe dakika hizi 5, atarudi na jina la gereza ambalo huyu bwana yupo, na nafikiri pia misheni yetu itakuwa inaelekea kutamu.
Jamani. Hatimaye umerudi nyumbani. Nilikumisi.
We unishindi mimi mke wangu.
Ila kuna mtu alikumisi zaidi.
Nani huyo?
Huyu ndo alikumisi zaidi.
Ah. Oh my God. Namsikia kabisa anazungumza. Unajua anazungumza nini? Anasema I miss you dad.
Haya bwana, pole na kazi mwangu.
Asante sana na pia wewe pole kwa kuwa tu hivyo umenimisi muda wote na ulikuwa unioni.
Mimi sitaki.
Umekasirika nini kipenzi?
Sijaniletea hata zawadi.
Usijali mke wangu mzuri mzuri. Leo baada ya hapa tutatoka. Tukishatoka kuna sehemu tutaenda. Tutanunua zawadi nzuri ambayo utaipenda.
Kweli? Ndio maana nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Malkia wangu huyo. Sasa unajua nilikuwa nataka nikuagize kule dukani ambako nanunuaga zile dawa zangu. Ila wasiwasi wangu mama, nahisi kama utakuwa umesahau maagizo yake zile dawa, utashindwa kuniletea.
Jamani mume wangu. Eh?
Sasa kwa nini siakalili? Utakavyoniambia mimi nitakalili. Na hata hivyo, kumbuka mimi mizimu imenichagua. Kwa hiyo nitakapoenda huko mimi najua kabisa nikisahau tu imenikumbusha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo usijali mume wangu, wewe nitume.
Asante Kalesa.
Mama mganga.
We kijana we, koma we. Na ukome kabisa kumuita malikia wangu mama mganga. Majina ya ovyo ovyo hapa nyumbani kwangu sitaki mimi.
Ngonde mume wangu jamani, mbona unapenda kuwa mkali hivyo? Mtu mwenyewe mgonjwa kaja kutibiwa, mteja huyo.
Halo?
Inakuwaje kiongozi?
Safi.
Ile kazi yako nimeifanya kama nilivyokuambia. Kwa kusikitisha ni kwamba yule jamaa ambaye alikuwa jela tayari ashatolewa na akatolewa na msamaha wa rais, yuko uraiani kwa sasa.
Ametolewa? Sasa mbona unanichanganya sana? Sasa kwa hiyo haujabahatika kujua yuko wapi?
Kwa hilo sina uhakika, ila naweza nikakutumia namba mtu wake wa karibu ambaye kwa anawasiliana naye hapo, then ukamcheki.
Basi nashukuru, naomba nitumie hiyo namba. Japokuwa akili yangu imevurugika sana baada ya hiyo taarifa yako hiyo.
Basi dakika chache nakutumia hiyo namba.
Unaenda kumkaripia karipia. Kuniita mimi mama mganga kuna shida gani? We mume wangu ni mganga kaja huko kutibiwa. Na mimi ndo mama mganga. Kijana, niite tu mimi ndo mama mganga, Mrs. Ngonde. Niambie kijana, ulikuwa unahitaji nini?
Samahani mama mganga. Unajua pale mezani kuna dawa nyingi sana. Sasa nimeshindwa kujua ya wapi naanza nayo, ya wapi namaliza nayo. Wakati uliopita nilikuwepo hapa na mganga alinipa dawa. Sasa nilipoenda nazo nyumbani nilikosea masharti. Umeona? Sasa sitaki lijirudie lile liwe kama hili hapa. Nitakuwa namchosha. Ndio maana nikaja nikauliza kwamba ninafanyaje fanyaje pale au ninatumiaje, kwa sababu majina yananichanganya mimi.
Asante Kalesa. We kijana, unapoishi sehemu yoyote lazima utumie protocol. Lazima utumie nini?
Lazima utumie protocol ndio.
Sawa. Sasa mambo ya madawa wewe kutumia inakuwaje unamuuliza malkia wangu Sania badala ya kuniuliza mimi mwenyewe Ngonde Kimamula? Naongea na wewe.
Jamani mume wangu, wewe acha kuwa mkali basi kwa wateja. Sikiliza nikwambie, umeona kama kashakwambia mara kwanza alikosea masharti. Sio vibaya kuja kuuliza. Alafu kaona umechoka, mimi ndo msaidizi wako, hauna msaidizi mwingine. Ndio maana kaja kuniambia mimi. Naomba unielekeze kwanza hizo dawa mume wangu. Asije akakosea tena bure, nini nikamuelekeze. Alafu baada ya hapo mume wangu, unitume hizo dawa mimi niende nikanunue.
Asante sana. Asante Kalesa. Sasa mama, mimi niseme tu kwamba mizimu ya Ngonde Kimamula haikukosea kabisa kukuchagua wewe Sania ili uweze kumleta mrithi katika himaya yao. Nakupenda sana Sania wangu. Nakupenda mama. Asante. We toka hapa we. Unakuwa mbea mbea nini wewe mtoto wa kiume? Shenzi kabusu unusu. Kazi kufuatilia ya wakubwa tu. Njoo mama, chana na yeye. Shenzi Dar es Salaam. Muone kwanza macho yake karutondwa.
Alo?
Halo.
Habari?
Safi, za kwako?
Salama. Unaongea na Mr. Msando. Mimi ni rafiki mkubwa sana wa Daniel Mdimu.
Haya sawa, nakusikiliza.
Okay.
Samahani, nina shida ya kuonana na wewe kama hautojali.
Una shida ya kuonana na mimi?
Ndiyo.
Sawa tu, mi nipo, sina kazi. Kwa kuwa wewe ni rafiki yake na Daniel, haina shida.
Asante.
Vipi bosi?
Nimeongea na IT wangu. Ameniambia kwa bahati mbaya Daniel Mdimu ameshaachiwa. Yaani ameshatoka gerezani. Na hajafanikiwa kujua yeye yuko wapi. Lakini kafanikiwa kunitumia namba ya shemeji yake. Na nimeongea naye, nimemwomba appointment tuweze kuonana. Naamini kama nitafanikiwa kuonana naye tunaweza tukajua Daniel Mdimu yuko wapi. Na kumbuka kwamba tuna uhitaji mkubwa sana kumpata huyu bwana katika hii mission yetu. Kwa hiyo acha tuone kitakachojiri.
Bosi, hilo ni jambo zuri sana. Kama tukishirikiana na huyo jamaa Mdimu, nadhani hata kazi yetu itakuwa iko vizuri sana. Itakuwa tumeongeza nguvu.
Sawa.
House girl mindo, house girl. House girl mindo, house girl.
Ndiye mke wangu.
Unajua jinsi gani ninavyopenda kuwa karibu yako muda wote. Yaani unapokuwa mbali mimi moyo wangu wote unakuwa na mashaka juu yako. Yaani natamani muda wote uwe karibu na mimi. Na kubwa sasa, yaani natamani hata usiwe unaenda kazini. Tukae wote tu hapa, tushinde wote, tupike wote. Lakini sasa nikifikiria tena tutakula nini? Inabidi tu nikuruhusu uende kazini mume wangu. Lakini nikwambie kitu. Ukienda kazini usichelewe kurudi. Ukumbuke kwamba kuna mke na kijacho wetu wanakusubiri nyumbani.
Mke wangu, mimi naomba nikutoe shaka. Lakini pia nafahamu kwamba wewe unapenda sana kuwa karibu na mimi muda wote, wewe pamoja na kijacho wetu. Lakini siku ya leo ilitokea tu kama emergency hivi. Kuna rafiki yetu mmoja hakuja kazini. Kwa mimi na Kai tukatoka kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Tulipofika pale tukamkuta alikuwa na matatizo yake kidogo ya kifamilia, lakini yeye mwenyewe yuko sawa. Kwa ndo maana nimechelewa mke wangu, ila I promise siku nyingine sitachelewa, nitarudi mapema kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, mimi nakuamini sana. Nadhani unalijua hilo.
Yes or no? Hello?
Halo.
Habari yako?
Nzuri tu rafiki yangu Tasha.
Samahani, nimeona namba ngeni hapa, sijafahamu mwenzangu ni nani.
Oho, mimi ni rafiki yako Daniel Mdimu.
Daniel Mdimu?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza.
Nanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.